Nasikia kuna mgeni anakuja huko baraza huko. Sijajua sasa kama ni askofu au nani, maana hata sielewi. Wewe mwenzangu unaonaje hapo itakuwa kabisa? Maana
Huyo mgeni kwani anatokea wapi? Kwani huyo mgeni anatokea wapi? Maana hatujapewa taarifa.
mimi yani nahisi kama sio baraza, yani kitu kama hivyo, yani kama sio baraza kuu, maana imekuwa too much. Ni too much. Ngoja tuone itakavyokuwa.
Sije ukakuta lile jambo bado limeendelea kufukuta kuhusiana na swala la sadaka.
Don't worry. Usijali. Don't worry ndugu yangu, usijali, tuone itakavyokuwa, maana kamoyo kananifanya yani huko ndani nasikia kutu kutu. Ila usijali, ngoja tuone itakavyokuwa tu. Itakavyokuwa, maana hata sielewi kwa sababu okay. Ila usijali ndugu yangu.
Tumsikilizie anayekuja hapo. Inawezekana tuna hofu tu, ni mambo ya kawaida.
Pendo, Bwana Yesu asifiwe.
Mheshimiwa,
Amani.
karibu.
Mzima upo?
Nashukuru Mungu.
Asante. Karibu, karibu. Habari za siku? Za siku.
Nzuri.
Wazima kabisa.
Wazima nashukuru Mungu.
Nzuri kabisa. Amani, poleni. Maana juzi juzi tumepigiwa simu na mchungaji, kuna tatizo kidogo, kuna shida katika masuala ya utumishi. Lakini tulikuwa na baraza la wazee, tumeshakaa kikao na muda si punde nadhani mchungaji atafika. Mimi nimewahi kuja kwa sababu kuna sehemu naelekea, kuna mambo ambayo tumeongea kikanisa, na baada ya kikao kile kuna maamuzi ambayo tulichukua kama hatua kutokana na taratibu zote za uongozi wa kanisa letu. Kwa hiyo mimi naomba niwaache, lakini nadhani Mungu atawaongoza vizuri.
Amina.
Baki salama.
Amina.
Sawa.
Karibu tena.
Asante.
Baba mchungaji.
Nimechoka.
Haya kabisa.
Haya.
Baba huyo.
Baba yenu nani? Nyie ni watoto wa shetani. Baba yenu nani? Mimi ni baba. Mmetenda dhambi. Sikilizeni. Kuanzia leo, kwanza mmenighadhabisha sana. Shemas, mmekula zaka pamoja na mzee wa kanisa. Na samaki mmoja akioza wote mmeoza. Mzee wa kanisa nisikilize. Shemas nisikilize. Huyu nimemtenga kwa muda. Kuanzia leo asishike sadaka. Umenielewa? Au una cha kujitetea kwa sababu umekula sadaka. Watu wametoa sadaka kwa ajili ya kutengeneza na mbolea bustani. Kanisa letu bado changa, linahitajika tunahitaji kuwa na maono, lakini watu mnashindwa kuelewa. Umeelewa? Umenisikia? Tuwe na maono wapendwa. Tunaelekea wapi? Kanisa la sasa tunaelekea wapi? Maono yanatakiwa. Kwa hiyo kuanzia leo nimekusimamisha kwa muda mpaka pale pesa za watu zitakapopatikana. Mnataka nipigwe na Mungu? Hapana. Mmenisikia? Nadhani niwaache mjadili, lakini huyu nimemsimamisha. Basi mimi ngoja nitoke. Jumapili kuna kikao. Mjiandae.
Sawa.
Mungu awabariki sana.
Haya,
Asante.
ndugu yangu, hili nalo gumzo. Ili gumzo cha kufanya. Yaani jitahidi ndugu yangu tu uwe unafanya kazi urudishe ile hela, maana Mungu naye anaweza akakupiga. Yaani acha kutengwa, kwa sababu mwanadamu akikutenga itakuwa salama kuliko Mungu. Fanya juu chini. Basi nikutakie tu siku njema. Mimi naondoka, tutaonana, lazima kuwasiliana. Sawa ndugu yangu.
Nashukuru.